Uliweka mtoto kwa tank?
Ngoja, hii ni mambo gani?
Ah, goja, uliweka mtoto kwa tank?
Hii ni mambo gani?
Yaani iko hivyo, ni hivyo.
Hii ni mambo ulikuwa umepanga. Mlikuwa umepanga na huyu jamaa.
Hakuna kupanga tumepanga, yaani ni hivyo.
Mlikuwa umepanga na huyu jamaa. Mlikuwa umepanga.
Goja kitu moja, uliweka mtoto
Si ndio?
Nipe tenje yangu.
Yaani ni
Mlikuwa umepanga.
uliweka kwa tank?
hivyo.
Ah, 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 ah.
Si ndio?
Mlikuwa umepanga na huyu jamaa.
Si ni hivyo?
Hatuwezi ku
Mlikuwa umepanga hii
Yaani
release just like
maneno.
inawezaje kuwa yaani mtoto wangu?
that.
Si ungeniambia unitaki mimi niende nijikate na mtoto wangu.
So mlikuwa umepanga hii maneno. So mlikuwa umepanga hii maneno na yeye.
Hakuna kupanga tulipanga.
Mtoto ulipeleka wapi boss?
Hatukupanga.
Bro, unajua naweza kuachia huyu demu ende na yeye.
Mtoto wako wapi?
Ah, si hivyo, mtoto wako wapi?
Bro, ulikuwa unataka kwani ulikuwa unataka manzi yangu
Mtoto wako wapi?
Ah,
ama rada?
Mimi nataka mtoto.
ah, ah, ah.
Mtoto wako wapi?
Ulikuwa unataka demu yangu.
Mtoto wako wapi boss?
Mtoto wako wapi? Si uniambie,
A simple question.
Mimi sijui, si mtoto alipotea.
niambie mtoto wako wapi wewe?
Si mtoto alipotea.
Niambie, niambie ama wewe niambie ama kama
Na wacha
Alipotea wapi?
nikuvuje.
kuniharibia manguo bana.
Mwambie huyo ni hizi nguo unajua bei ya hizi nguo?
Ha?
Unajua bei yake? Unajua? Unajua ama nikushinda ukisema oh, nguo zangu, nguo zangu. Na hata hujui hata shilingi zenyewe. Hebu niambie, niambie mtoto wako wapi?
Mtoto wako wapi?
Mimi nakwambia mtoto sijui pahali yako bro.
Nataka kujua saa hii.
Unacheki?
What is happening in YouTube, my good people? Mazee, karibuni sana to a new episode of Yuzzy TV. Guys, welcome back. I have read your comments. Umenipigia simu, tumecommunicate mbili tatu pale hivyo. But guys, we have to do this because a lot has been happening na mtu akilia tunamsaidia, si ni kweli? I understand perfectly vile mna comment, mnasema Yuzzy ungepona kwanza, Yuzzy chunga mkono. Thank you so much. I know you guys care for me and each and every person that comes on our platform. So if you watched our previous post pale hivyo, we did a test on this beautiful woman here, and tukakuja kuhappen kujua that she lost her kid, I think approximately 1 year ago, kama sikosei, and they have been looking for the child for since that time, but it happened to know wanake ni kama ni gone, because hakuna venye mnaweza kaa na mtu kwa nyumba moja, by the end of the day he's the one anakukula nyuma nyuma kinyume tu. So wacha nisiende mbali, first ni muintroduce. Vipi?
Poa.
Kwa salama kabisa.
Niko poa kabisa.
Kwa nini nataka kuanguka? Ama ni stress tu?
Ah, ni stress tu kidogo kidogo.
Aha.
Eh,
Unakumbuka uliniambia unaitwa mama?
naitwa Mama Steve ama Tatiana jina yangu.
Aha. Okay. Okay. You said your son is 7 years.
Mm. Yes.
Okay. Bwanako amekuja kweli?
Hajakuja, tumeishi kumtafuta, sijui kwenye alienda.
Mhm. Mhm.
Yaani mambo iko hivyo.
Mhm.
Eh.
Na hata kwa simu labda anything.
Hadi kwa simu hatumpati.
Mhm.
Mm.
So unashuku aje vipi?
Saa mi nashuku mwenye alikuwa anunue mtoto, nashuku huko kila kitu iko huko.
Mhm. Mhm.
So labda tukitafuta bosi yake ama tutafute watu wenye alikuwa amezoeana na wao, tutapata mtoto.
Mhm. Mhm. So wewe unashuku amepotea akaenda kwa boss wake sasa.
Eh, juu. Juu hiyo ndio walikuwa wamepiga deal na yeye, so lazima ikue ako huko. Na tena
Mhm. Tuangalie hivi. Hiyo kamera ituone vizuri.
tukipata bosi yake, labda tutapata hadi mtoto.
Mhm. Mhm.
Juu kama hiyo bosi yake ndiye alikuwa anunue mtoto, so kila kitu iko hapo.
Mhm. Lakini pale tunaona deal haikuingiana.
Deal haikuingiana, lakini yeye ndiye alikuwa amemtumia message ya kwamba atanunua mtoto.
Mhm. Okay.
Eh.
So unashuku that the boss zinaweza kuwa huko kwa boss wake sasa.
Eh, mimi nashuku kitu kama hiyo.
Umesema hata simu hujampigia?
Simu nimempigia mingi lakini haziendi through, hakuna yenye inapatikana.
Aha.
Eh, ako mteja, yani kama alizima simu kutoka hiyo siku.
Mhm.
Venye alipoteanga hadi sasa bado hatujampata.
Mhm.
Eh.
Na ile ripoti ulikuwa umeenda kwa police station kuconfirm ile siku tukipatana.
Tulienda tukaconfirm mwenye tulienda kuonyeshwa kuwa yeye.
Mhm.
Eh, so tuko hiyo harakati ya kutafuta.
Mhm.
Mm.
Pole sana, pole sana. Guys, before niende mbali, on this place we are, umesema hapa ni karibu na ni area tu ya boss wake.
Eh, hapa ni ile na nyumba ya bosi yake.
Uh-huh.
Eh.
So unashuku ako huko.
Eh, mimi nashuku ako huko.
Sio tuonyeshe ni side gani, tuende hivi hivi, which side?
Ni side.
Sawa, director, uko tayari? Tuende guys. Yeah, we can go, we can go. Unajua sasa ikifika ni mambo na mtoto tunakuanga very sensitive, eh? Unasema 7 years.
7 years.
Na umekaa naye karibu 2 3 years.
Tumekaa na yeye miaka 3.
Uh-huh.
Eh.
We, huku naona tu ni ma mansion na abandoned places. Eh? Na mbona sasa akufanyie kitu kama hiyo? Ama ni juu ulikuwa umeolewa na mtoto?
Ah, mimi sijui lakini mimi ni wale wanaume wa eat and learn.
Mhm.
Ama ikuwe ni ule mtu yani anaona wewe uko na pesa, anataka kutumia tu vibaya.
Mhm. Mhm.
So mimi nafikiria ni kitu kama hiyo. Juu ingekuwa si kitu kama hiyo, mimi ni mtu ako na kazi yake. Najifanyia kazi.
Niko na mtoto na hadi hata tulikuwa tumepanga venye tutapata hadi mtoto mwingine. So mimi
Second mwingine sasa wake sasa.
wake. Kwa hivyo sioni ile kitu ingefanya ati akuje kunifanya kitu kama hiyo. Pia mimi singe expect kama mimi Mama Steve singe expect kitu kama hiyo inaweza fanyika.
Okay. Pole sana, umesema hapa ni wapi? Unajua umeniambia tuko karibu sana.
Ni kwa ile nyumba yenye unaona pale.
Ile. Tukaribie pole pole, tukaribie pole pole. So hapa ni kwa nani sasa?
Sasa huku ni kwa bosi yake.
Aha. Mwenye alikuwa ameandikwa ko. Mwenye alikuwa uziwe mtoto.
Mwenye alikuwa uziwe mtoto.
Aha. Wa, wa, wa. It's a big mansion. So ni politician, ni mtu wa aina gani, ako kwa gavana hata hujui?
Pia mimi sijui, ni vile tu nimefanya ma investigation zangu nikajua ni hapa, na juu sina hiyo nguvu ya kwenda kupisha ama kuuliza, so ndio maana nimewapigia simu mkuje mnisaidie tujue venye tutafanya.
Na before hata tufike tukaribie pale, unajua first nataka kujua the structure of that place. Juu wewe obvious umeiangalia angalia, umeinvestigate, ulijuaje ni pale? Ama
Ile kitu ilifanya nijue ni pale ni juu hiyo siku usiku simu ya wanangu hakuenda nayo. Kuna yenye uwanga anatumia yake ya kwenda nayo na kuna yenye anachanga ya kasi sasa. So nilifanya kuipiga, nikatafuta jamaa mwingine wanga anafanya mambo ya kutrack namba ya zenye zilikuwanga kwa simu. So tukaona namba yenye imeandikwa kwa imemalizia huko. So hiyo ndio kitu yenye imefanya nijue ni huku. Alafu juzi nilikuwa nimetembea, ile picha yenye ilikuwa ameweka kwa WhatsApp, kwa profile, nikaiona, na so mimi mwenyewe nimemuona na macho.
Kwa profile ya WhatsApp. Oh, so na umeripoti, umejaribu kuripoti labda?
Sijajaribu kuripoti manake hii mambo inataka ushirikiano. Na mimi mwenyewe nilikwambia mimi na familia siwezi enda kuwaambia juu wale watu hawana shida na mimi. So ndio maana nimewapigia simu mkuje sasa tujue venye tutasaidiana juu hii kitu inauma.
Pole sana, pole sana. Na nakuuliza, na wale polisi mlikuwa umeambiana mbele, wenye nilikuwa na amesave hapo kwa simu, ndio wahusika haswa ama ni watu tofauti?
Wale
Wale ma DCI nilikuwa na kwa simu yake amesave DCI polisi, police station fulani.
Pia wote ni wahusika hapo, hakuna madisa wenye walikuwa hapo, au ni wale watu walikuwa wamepanga na wao.
Uko sure hawajashikana?
Hakuna ati ni madisa ati walikuwa kuja watusaidie. Ni wale watu wenye walikuwa wanajua venye nitaondoka, wamalize mission zao.
Oh, so that means hii yote ilikuwa deal.
Yote ilikuwanga ni deal.
Uh-huh. Ah, yeah. Na kuna DCI moja maybe umeona kwa simu, unajua mahali anakaa. Unajua ni vizuri kama unajua, unaweza tuonyesha pia watu wetu pale hivyo, they can visit him or her.
Hakuna mwenye nimejua, but na hope nitajua, but hakuna mwenye nimejua kwa saa hii.
Unajua hapa tunahitaji strategy, hatuwezi enda kimaembe maembe. Sawa sawa. So umesema niko ile building ile.
Ni kwa hii
Director unaiona kwa mbali? Unaiona pale? So hapa ndiko kwa boss. Hapa hatuwezi enda kimaembe maembe. Hitaji strategy ya kwenda pale hivyo. Usiende pia sisi tupate mabaya. You understand?
Ukweli.
Unaona sasa hapa niko na mkono mbaya. Tuko na kina Martin hapa hivi. Huyu anaitwa Martin. So Kenya nahitaji, sitaki to expose. Unajua pia huyo mwanaume wako anaweza kuwa anatuwatch na hata hatuna habari. Unaona? So nataka tutumie strategy moja ya kwenda pale. Lakini uko sure, na nakuuliza tena na tena, uko sure bwana huyo boss ni pale? Unajua tunaweza enda tupate tena nyumba ingine yenye hatukuwa tuna expect kitu kama hiyo.
Mimi nakuambia ni hapo. Mtoto si ni wangu.
Ni wako.
So lazima ninge make sure nimepata kule mahali mtoto wangu anaweza kuwa ama mahali bozi wake wanaweza. Wacha bozi yake hata nitatafuta hadi hao wengine nijue kwenye wako. Juu mtoto ni wangu na mtoto ni kitu inauma.
Oh.
So mtoto si kitu, si kama maembe ama mandizi ama miwa tu utapanda kwa shamba ungoje imee. Hapana. So itapindi, yani ndio maana najaribu juu chini. Nijue venye nitafanya. Na ndio maana nimewaita. Juu nyinyi mlinipromise kwamba mtanisaidia.
Tukaribie. Come. Director kuja. Msiachwe nyuma. Hey, na ile siku unaniambia ulikuwa umeenda, ulipata huko ni kunoma. Security ni tight.
Yenyewe security ni tight. Si mchezo kuingia.
Aha. Juna.
Lakini Kwa sababu mlisema mtanisaidia na tena nyinyi watu wa kujua venye mimi nitajua tu venye mtaorganize.
Aha.
Bora mimi nipate mtoto wangu. Sina issue ingine.
Director, unajua pale naona kuna fence, kuna ile wall iko pale, kuna electric fence. Hapa tutaingia vipi Martin? Unajua pia hatutaki kuenda tukapoteze maisha yetu pale. Eh? Okay, kitu tunakuhakikishia there is a friend of ours, DCI Fred, ndiye tutapigia simu akuje kuingia pale because hatuwezi ingia just like that.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona? Na hatuyuko sure kama pia wao hawajajipanga.
Mhm.
Acha sasa vile mwanaume wako alipotea, si obvious analala, anaamuka, anakula, anaendelea na maisha.
Mhm.
Una understand?
Ni kweli.
So hatuwezi enda tu pale hivyo tu approach just like that. Na get, wacha kulia, mtoto utapata.
Okay.
Steve lazima apatikane. Lakini sasa we are hoping hata kama tutampata ako hatua kwa uhai. Is that okay with you?
Sawa.
So that's an assurance. We are going to give you that child penye tutaweza. Na get. So wewe ndio utatuhelp kwa hii investigation, na wewe utatupeleka steps by step ndio, because vitu zingine hatujui.
Eh.
Na get, lakini tukipata bwanako at least unapata, sababu bwanako ndiye the cause ya history yote, ndiye amefanya history yote from A, B, C mpaka Z.
Mhm.
Unaona, he is the one causing pain on your side. Na get. So nakufeel, najua vile una feel.
Sure.
Na get, even my people there they can tell. A mother is a mother. Whether umeolewa na mtoto, ni step mama ama whatever, a mother is a mother. Na get.
Kweli.
So mtoto wako kitu inakuhakikishia we try our best on our side. Sasa, but you have to help us.
Sawa.
Na get. So hapa hivi kama unajua kuna base maybe unajuanga bwanako yeye huenda apart from hapa kwa boss wake. Base zingine labda yeye uingiingia.
Eh, najua base zake. Lakini sasa hizo base sidhani kama tunaweza enda leo.
Kwa nini?
Juu mabeste wake wanaweza kuwa wamemwambia wametuona na nyinyi. Na last time ulisikia akiuliza kama tunajuana. So
Goja, oh, ukisema yenye tumekuja hapa kuna wenye walikuona ukikuja.
na sasa labda mpange hata kama ni kesho mkuje niwapeleke.
So unasema mabeshte wake, na nikuulize, bado wanafanya kazi hiyo ya kuuza watoto ama?
Mhm. Saa mimi sijui. Lakini si unajua kila mtu hata kama we ni mwizi ama we ni muuaji, huwezi kosa mabeste. Lakini sasa itabidi nitawapeleka kwenye yani nasikia kwenye yako.
Are they married ama mabeshte zake? Wameoa yani?
Well, wawili watatu hivyo wameoa, but the rest hata sijui kama wako na watoto.
Na wako na watoto ama hata hawana? Nisaidie hiyo simu boss. Iko wapi? Ah, sina hiyo simu. Itafutie hiyo simu kabisa. Tupigie DCI Fred guys, eh? Lazima hatuwezi enda tu chale pale hivyo kimaembe maembe, na as you can see at a distance, ni karibu sana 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 sana, na hatujui nini iko ndani. Tunaweza enda pente na tupoteze maisha yake. Hiyo simu ndio nagoja. Tupigie DCI Fred aharakishe kabisa kabisa. Guys, like the video, share, give me your thoughts there. You can call me anytime. My number is on the screen. Call me, contact me. Let's get to share those ideas because a woman is a woman. Simu umeangalia? Sidi, nataka hiyo simu. Yes. So pia acha tupigie DCI hapa. Ah, niweke password, sorry. Okay, password. Mbio mbio. Ndio tu changamke. But upatie yeye nini password hapo? Uko tayari? Nisaidie, nisaidie. Thank you. Andikia ile namba ya bwanako kwanza, hata tu track tuone kama iko hii area. Sai sai. Nimeandika. Good. Acha tujaribu kuona location yake ndio tukuwe on the right track. Ni hii imeisha na 46 eh?
Eh,
So ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Si ndiye huyu hapa?
eh.
So unaona? So mzaa yako hapa. You understand?
Niye huyu hapa.
Na hapo si ni hapa tumesimama.
Ah, hapa ni penye ako, sisi tuko hapa.
Mhm. Oh.
Ndio huyu tuko kwa hii hapa hivi.
Oh.
Naget eh? So tunafaa kuenda hapa.
Mm.
So that means it's approximately 200 meters from here. Naget.
Mhm.
So let me call my team. Tusiingie peke yetu. It's very risky kwa kitu kama hiyo.
It's okay.
Eh. Na unasema hata simu ashiki, hata nyumbani arudi.
Hata simu hajairudi kutoka hiyo siku. Ah.
I'm so sorry about that. Pole pole. Hata amepiga mwenyewe. Na ana move, eh? Ana move. Ndio huyo hapa. So ana move.
Mm.
Na unaona?
Mm.
Ametoka this position to this position, eh? So kitu tutafanya, because we have him here.
Mhm.
Wanakuja, wako hapo kwa njia, wanakuja mbio mbio. So kile tutafanya, nataka tukaribie pole pole, lakini hatutafika kabisa.
Mhm.
First tuone vile compound iko, tujue ni watu wangapi.
Haina shida.
Get, najua kwa ambush, that's the main goal. Sasa so are you good to go ama tukuache hapa ukiwa safe?
Sawa.
Najua pia wewe nakuhofia. Wanaweza kuona labda wa nini?
Ah. Shinda sasa ni wajue niko within.
Aha.
Wanaweza niletea pia mimi mambo juu. Kama mtu umekaa naye for 3 good years, alafu anakuvichia mtoto, kwani nini hawezi kufanyia?
Anaweza hata kuua. I don't understand.
Sasa alafu arudi ajue namtafuta. Sasa atanitumanishia.
Okay, I think we should wait for the DCI first ndio tuende nao pamoja. Is that okay with you?
Eh.
So guys, let us meet in a bit. Asanteni.